Uhali gani mtazamaji wa TOKAZAMANI TV, karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali leo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2021, sawa na siku ya 24 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, na leo katika udukuzi wa kurasa mbalimbali za magazeti ya Tanzania ninalo gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Jamvi la Habari, bila kusahau gazeti la Habari Leo. Haya ndiyo magazeti ambayo niko nayo mezani, bila kusahau gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Haya ndiyo magazeti ambayo tutakwenda kutazama kurasa za mbele za magazeti haya, habari ambazo zimepewa kipaumbele. Na bila kupoteza wakati, tuanze kwa kulitazama gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele ni sukari, mafuta ya kula havikamatiki. Habarini katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika madaktari wazungumzia kirusi kipya cha corona. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika miradi 1500 kumaliza ukosefu wa maji nchini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika mlinzi amuua mke kikatili na yeye kujiua kwa sumu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Rais Samia kuteta na wazee 900 wa Dar es Salaam leo. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Yaliyomo Nipashe limeandika polisi Dar yafunguka kuhusu kushamiri kwa wizi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika sababu za vifo kipindi cha mfungo za tajwa. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Ukijipatia nakala yako ya gazeti ya Nipashe utakwenda kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Pamoja na gazeti la Nipashe ninalo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika siri maisha ya MBOWE, aeleza Nyerere alivyomsaidia kununua gari lake la kwanza, aweka wazi alivyokutana na Mtei Makani BOT na baadaye Chadema. Habari inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika hotuba ya Samia Kenya zinavyogusa vigogo EAC. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni mmiliki wa Golden Laws alivyoacha alama. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi pia limeandika serikali kutekeleza miradi 1641 ya maji. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Lakini Mwananchi, habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, mambo sasa kazini, vigogo wizi wa vifaa vya magari wazidi kutiwa mbaroni. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame gazeti la Majira. Majira yenyewe limeandika MBOWE, kauli za Samia Kenya zimeleta tabasamu ni kwa nchi hizo mbili, wakati akihutubia bunge asema ni patanishi na unganishi, ampongeza Rostam Aziz kwa alichokisema kwa marais. Habarini katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika Rais Samia kuzungumza na wazee Mlimani City. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini Majira pia limeandika makandarasi wazalendo waonywa kuhusu rushwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira pia limeandika Rugemalira aomba korti kufuta kesi yake. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira ni Nabii Joshua ampongeza Rais Mwinyi kwa kufuturisha wananchi, amwombea. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pamoja na gazeti hili ninalo gazeti la Habari Leo. Habari Leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kunako gazeti hili ni ndege kutoka India zazuiwa kutua Dar, serikali yatoa mwongozo wa 7 wa COVID-19. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika mradi wa maji bilioni 868 kunufaisha wa maziwa makuu. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika Samia kuteta na wazee 900 leo Dar es Salaam. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo.
Habari Leo limeandika TAMISEMI yaomba vibali ajira watumishi 12,000. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini bima ya ushirika kutibu wakulima 300,000. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Mfumo wa elimu kujadiliwa kabla ya Julai. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi kunako kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Jipatie nakala yako ya gazeti la Habari Leo leo Mei 7 ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika RUWASA yapeleka shangwe vijijini, wananchi milioni 2 wafikishiwa maji ndani ya mwaka mmoja, shilingi bilioni 154.6 zatumika kupeleka miradi 355. Wizara ya Maji yaomba shilingi bilioni 680.3 bajeti ya 2021 2022. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia wazee wa daa ana kwa ana leo. Habari hii ni katika ukurasa wa 4. Hotuba zake akiwa Kenya za mwagiwa sifa kila kona. Mambo yanayowagusa wazee ni matibabu bure, mafao ya wastaafu, makazi bora ya kutunza wazee, amani na usalama wa nchi. Shaka Rais Samia ni turufu kimataifa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni maji vijijini, mambo safi, kasi ya kuyasambaza yaongezeka maradufu, miradi kibao ikiwemo mipya yakamilika. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana kunako gazeti la Uhuru katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Shaka aanika ramani ushindi wa CCM Buhingwe na Muhambwe. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini dawa za serikali zakamatwa katika vituo binafsi vya afya. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Rais Samia leo kukutana na wazee Dar es Salaam. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini gazeti la Uhuru katika habari picha limepambwa na picha hapa ya Rais Samia akizungumza na baraza la mawaziri. Hotuba ya Wizara ya Maji ndani. Ukijipatia nakala yako utakwenda kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini asilimia 72.3 asilimia za upatikanaji wa maji vijijini zilizofikiwa hadi Machi 2021. Jipatie gazeti lako la Uhuru Mei 7 ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti haya. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari katika upande wa magazeti ya habari. Sasa tugeukie habari za michezo na burudani, tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari ambayo imepewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani, kumbe ndiyo hivi, rekodi za mbeba Nabi Saido Tuisila nao watema cheche. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti limepambwa na wachezaji mbalimbali pamoja na makocha. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti ni Simba mziki mnene, kina Manula wahenyeshwa kuzuia mabao kwa Mkapa. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika gazeti lako la Mwanaspoti. Ukijipatia nakala yako utakwenda kusoma kwa uzuri zaidi. Mwanaspoti limeandika Premier League leo, Leicester City na Newcastle saa 4 kamili usiku pale King Power. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Arteta Arsenal kuuzwa hainihusu. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Tunatazama magazeti mengine yalivyoandika katika habari za michezo. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika michezo, ngome ya Simba kiboko. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru pia limeandika Matola kurudi darasani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Nipashe lenyewe katika michezo limeandika Simba Yanga hakuna mnyonge. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia Nipashe habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika michezo na burudani ni Mbappe akaribia kusaini Real Madrid. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe ya habari za michezo na burudani limeandika Simba Yanga hakuna mnyonge, kila upande wajiimarisha kutimiza malengo. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe katika eneo ambalo linaandika habari za michezo na burudani. Gazeti hili limepambwa na picha ya golikipa wa Yanga Metacha Akiwa na Saido Ntibazonkiza. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe michezo ni polisi ya waondoa hofu mashabiki, Zidane ya Chelsea ilistahili kutinga fainali. Habari inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Nipashe. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapo tunakuwa tumekamilisha udukuzi wa vichwa vya habari leo tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kulike na kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matokeo pindi yanapotokea. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.